Hii si mswada inavuruga transport sector. Inamaanisha kwamba kutoa bidhaa kutoka mashambani kuleta kwa soko itakuwa inagharamia pesa mingi kwa sababu ya hiyo 16% ya taxes. Na wale wengine ni digital drivers ambao na represent pia. Hawa ni watu ambao hawatumii mafuta kwa sababu ya raha, wanatumia mafuta kwa sababu ya kueneza uchumi. They facilitate the economy. So what we are simply saying as a transport sector is that this financial bill is flawed and it should be amended. If not amended, thrashed away. Because hakuna vile watu wataweza kuishi hii Kenya na hii financial bill. Sisi watu wa transport sector tunaumia sana kwa sababu watu wa transport sector, hata juzi kuna driver wa digital driver wa taxi alikufa kwa sababu ya kukua overworked ndio aweze kupata kitu ya kupeleka nyumbani. Kwa hivyo kama transport sector we are against the 16% of the VAT on fuel or any product that is of petroleum product. That one, if it is passed, then that will trigger enemies. We're going to be enemies to the country, to the government, and the country, the president should be very careful because right now, kila mtu akiitwa, maandamano ikiitwa, everybody will come out. That is the transport.